Unavaa, kila mtu anasema ndio Mungu aliumba, na jina la Bwana lipewe sifa. Lakini wakati unavaa unasema amkuona ku réseaux sociaux Waislamu biko mkifungo, bawili wanatoka munini ku mosquée, sio mwa alikaona kaimuru kama hivi, dada mwana pita, kweli Mungu aliumba na balimupa. Wote bale wakajitupa mfereji mwa wakajifuchika, usituache kushindwa na vishawishi, lakini utuokoe. Mwanamke unapopita watu wote wamsifu Mungu, hapana wajifichike. Na akifurahi gisi huko, aksanti kwa Mungu. Amevaa vizuri, anasukiwa vizuri, anatembea vizuri, eh? Bila wanasema magulu agabu, magulu agabu. Hapana, tembea vizuri na dignité yako yote. Wamama, niliwaambia hii mwezi ni mwezi wa kufurahisha wa baba. Nasema wa mama, siseme wa dada. Nasema ni mwezi wa kufurahisha wa kaka. Hapana. Hapana. Tuona sikia mzuri, mtu anasema padri alisema pia ni kufurahisha. Kemea kwa jina la Yesu. Lakini wa mama, ni mwezi ya kubembeleza baba. Ni mwezi ya kufanya nini? Ya kubembeleza baba. Hata kama baba ni chômeur, umbembeleze, umupe nafasi yake. Hata kama baba ni mlevi, ni mwezi ya kuweza kuokoa baba. Anakuja anapiga magoti, anambia karibu papa, unachoka, ikala kwanza hapa, unamtosha viatu, shosete za kunuka juu siku tatu abadilishe. Na nikosa nani kama baba siku tatu abadilishe shosete? Ni kosa ya mama. Unasikia tu kale harufu vizuri nako ni kako. Leta maji umsukule migulu, uimase na huile d'olive. Kama ni nguo, kama ni unasema siku mbili ya unawa, kwete mai ya moto, twende tunawe. Kisha kabugali ka moto, hata kama ni sombe hamuna kitu, ile saa ile sombe itakuwa utamu. Na kama jirani yuko anachoma kanyama, ile harufu inaweza msaidia.